Ready. We did everything for the first day. Asante. Na nimesema tuko tayari kupambana. Hatuangalie Simba ni timu kubwa ama ni timu ndogo. What no, ile tunaangalia ni our side, ni side yetu. Sisi tuko hapa ili tuweze kupata 3 points na tutafanya iwezekanavyo ili tuweze kupata hizo 3 points and we are ready for that na tutapambana. Hatuangalie eti ni Simba ama ni Singida ama ni timu yoyote, eti tunaangalia ni Jamus na South Sudan na tuko tayari kuwapambania ili tuweze kupata hizo 3 points. Won the last game. Yeah, tunajua Simba ni timu kubwa but hatuangalii kama ni timu kubwa, tunajua kama itakuwa ni match ngumu. Yeah, lazima tuwe tayari kukimbia, tuwe tayari kupambana ili tupate hiyo 3 points na inshallah pamoja na Mwenyezi Mungu tutapata hiyo 3 points. We are 100% comfortable because we know our value, we know our level. So before the league starts, CECAFA starts, we were underdog. So, but we proved them that football is not about outside the pitch. Football is inside the pitch. So as long as you are focused, as long as you know what you want, it's easier for us to get the point. So we fight for the badge. We don't that no one believe on us. No one believe that we can beat Singida. So it's the same like this coming game for tomorrow. They know that Simba is a big team, but we saw their game. They play against a team from Somalia and they draw. So for me, I can say that everything is possible when you are entering the pitch and you are focused 100% and you know that whatever you do, whatever you give, you're going to get the result. So if you enter the pitch and you are not confident to get the point, so at that time it's going to be very difficult for us to get the point. But as long as we know that, as long as we enter the pitch, we are going to give 100%. It's going to be easy for us to get the 3 points. If you don't get 3 points, maybe you get draw. Yeah, we know, tunajua kama mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu sana, lakini kama tulivyopata hizo point tatu kwa Singida, I hope kama Simba itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu tunajua nini tunataka kufanya, nini tunahitaji ili tuweze kupata hiyo 3 point. Tumeangalia mechi yao against hiyo timu ya Somalia. Yeah, wamecheza vizuri, lakini ukijiandaa vizuri, unajua nini unataka, ukiingia kiwanjani lazima upate hiyo 3 point. Na isipowezekana kupata hiyo 3 point, unapata point moja, na ni vizuri kwetu kwa sababu we are on the table, we are the first on the table, so nafikiri kama itakuwa hivyo easy kwa rahisi kwetu ili tuweze kubaki on the table kwa sababu we need draw or win, so we're going to focus on two options.